Bana, unaambiwa mitaa ya Jangwani hivi sasa kumefurika umati wa wananchi ambao wengi wamekusanyika kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo Fei Toto anapokelewa majira haya. Kelele zilikuwa nyingi sana kumhusu mchezaji Fei Toto, lakini hatimaye kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mambo yametamatika vema na masuala ya kupelekana kasi sijui wapi yamekwisha. Wale waliokuwa wakishadadia swala hili liendelee kuwa gumzo sasa wamepata aibu na jambo hili limekwisha vema. Mama yake mzazi Fei Toto bila ya shaka hivi sasa atakuwa na amani moyoni mwake. Hili jambo kwa muda mrefu lilikuwa likimnyima usingizi, na hata katika interview aliyofanya na moja ya chombo cha habari alionekana akiongea kwa huzuni kubwa sana. Yote yale kama mzazi ilikuwa ikimuumiza kuona mwanae Fei Toto akiwa nje ya uwanja huku wachezaji wengine wakiendelea kusakata kabumbu. Busara zimetumika kama ambavyo wakili wake Fatma Karume alieleza wazi ya kwamba jambo la kwanza kabisa itakuwa ni kumshauri Feisal Salum amalizane na viongozi jinsi ya kuona namna gani anaweza akaendeleza kipaji chake, na kama Feisal angekuwa na moyo mgumu na kushupaza shingo, basi hatua ya pili ambayo ingefuata ni kwenda kasi. Lakini ni wazi mpaka hatua hii inafikiwa, basi Feisal alikunjua moyo na kuona hakuna haja ya kuendelea kuweka ugumu kwenye jambo ambalo wengi wanasema ilikuwa ikila upande wake, kwa maana hata bila ya yeye klabu ilikuwa ikiendelea na ratiba zake za kila siku, huku yeye akiendelea kusota mitaani. Jambo hili wengi litakuwa linawapendeza machoni pao, hasa kwa wale ambao ni wapenzi wa kabumbu na wanaitakia mema klabu ya Yanga, lakini pia wanamtakia mema mchezaji Feisal Salum Abdallah. Mkataba mpya mnono ameshaanguka saini na mshahara mnono, hakuna kinachoshindikana kwa Yanga hii. Hii ndiyo kauli ya makamu rais wa klabu ya Yanga Arafati Haji. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.